Mara zote wanaonekana wakifanya vizuri wanapokuwa na mpira, lakini mara wanapokuwa hawana mpira Young African wamekuwa wakistruggle sana, kwa na kumekuwa na half space nyingi sana kwenye eneo la kiungo cha ukabaji kuelekea kwenye safu ya ulinzi, na hii imesababisha hata kwenye ile michezo mikubwa ya kimataifa ambayo walicheza, ukiangalia aina ya magoli ambayo walikwenda wakafungwa ni aina ya magoli ambayo yanatokana na hizi changamoto ambazo tumekuwa tukizungumza. Na bahati mbaya sana kwa sasa ukiwa unazungumza kauli kama hizi unaweza ukaonekana kama unatukana kutokana na ubora ambao Young African amekuwa akiuonesha na the way ambavyo amekuwa akiyapata matokeo yake kwa namna ya aina yoyote. Lakini kwa jana ilikuwa ni moja kati ya siku ngumu, na nafikiri hii michuano inaweza ikawa ina jambo ambalo umejifunza, kwa sababu ukiangalia toka mchezo wa kwanza, mchezo wa pili ambao walikutana dhidi ya KMKM, Young African bado walikuwa wanaonyesha makosa mengi na hasa kwenye swala la kupossess. Lakini pia tulianza kuona karibia mechi kadhaa za mwisho. Jana kulikuwa kuna baadhi ya watu wakidhani kwamba labda Khalid Aucho angeweza kawa labda ni mwarobaini kwenye eneo la kiungo, lakini tumeona kwa siku za karibuni pia Khalid Aucho amekuwa akipoteza mipira mingi sana na amekuwa anapungua ile intensity ya uwezo kucheza uwanjani. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni moja kati ya changamoto kubwa sana kwa Young Africans.